Kuhusiana na taarifa ya bunge la Ulaya kupiga kura kuhusu kuondolewa au kutoondolewa kwa wafugaji wa jamii ya Kimasai katika eneo la Ngorongoro, ambapo Alhamis ya Disemba 14 ya mwaka huu wa 2023 bunge la Ulaya lilipiga kura kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika eneo la Ngorongoro, ambapo kura 493 za wabunge hao zilikubali Wamasai waachwe kwenye maeneo yao, huku kura 29 zimependekeza waondolewe, huku kura 17 hazikuwa na maamuzi yoyote. Kuhusiana na azimio hilo la wabunge wa bunge la Ulaya, bunge hilo linaitaka serikali ya Tanzania kusitisha mara moja uondoaji kwa nguvu wa jamii za Wamasai katika wilaya ya Ngorongoro nchini humo kutokana na miongoni mwa sababu nyinginezo kugeuza maeneo makubwa ya malisho ya asili katika eneo la Loliondo kuwa hifadhi. Wakizungumzia umuhimu wa kuthamini kurejea kwa usalama kwa jumuiya hizo, azimio hilo linasisitiza haki yao ya kupata haki na tiba madhubuti kwa waathiriwa. Lakini pia bunge hilo linaitaka serikali ya Tanzania kutambua na kulinda haki za watu wa kiasili na jumuiya za mitaa na kutambua ardhi na rasilimali ambazo jamii za Wamasai zimesimamia kwa vizazi na nafasi zao katika kudumisha wanyamapori na viumbe hai. Wabunge hao wanaitaka serikali ya Tanzania kuruhusu ziara za uchunguzi wa taasisi za Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya katika maeneo husika. Pia wanatoa wito kwa Tume ya Ulaya kutoa ripoti kwa Bunge la Ulaya kuhusu programu za msaada wa bajeti ya Umoja wa Ulaya na mipango mingine nchini Tanzania kwa kuzingatia hasa miradi inayohusu upotevu wa viumbe hai na mabadiliko ya hali ya hewa na ulinzi wa haki za binadamu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.